Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu was-salam ala rasulillah khayri khalqillah البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة في الله، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول علي عليه السلام في دعاء الموسوم بدعاء كميل: إلهي وربي من لي غيرك، أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي وربي, ewe Mola wangu na Bwana wangu, mali ghairuk, sina mwingine siyo kuwa wewe. As'alhu kashfa dhurri, namuomba yeye Mungu ambaye sina mwingine, kashfa dhurri, kuondoa matatizo yote niliyokuwa nayo. Wanadhara fi amri, na kuangalia kwa macho mawili katika jambo langu. Ilahi wa maulai, ewe Mola wangu, ewe mtawala wangu, ajraita alayya hukma, umenipitishia mimi hukumu, umenipitishia mimi mambo. Mambo hayo yamesababisha ittaba'tu fihi hawa nafsi, nimefuata ndani yake matamanio na mapenzi ya nafsi yangu. Walam ahtaris fihi min tazyini aduwi, walam ahtaris fihi, na katika mambo hayo lam ahtaris fihi, sikujikinga na adhabu, sikujikinga, sikupata ngome, sikupata cha kujikinga nacho. Min tazyini aduwi, katika mapambo ya adui yangu. Mungu, sikubeba silaha mimi, silaha ambazo naweza nikajilinda na shetani ambaye ni adui yangu anavyonipambia mambo. Silaha hiyo Mungu sijaibeba. Kwa hivyo adui wangu akafanikiwa. Fagharrani bima ahwa, akanihadaa mimi shetani, bima ahwa, kwa yale ninayoyapenda. Nafsi yangu ina mambo inayapenda, nafsi yangu kuna mambo sitaki kuyaacha. Shetani akaja akafanyaje? Akanihadaa katika mambo hayo. Wa asadahu, na adui yangu aliponiona kwamba nimevutika, matamanio yangu nimeyafanya ndiyo Mungu wangu, nafuata kile ambacho nafsi yangu inaniamrisha, hilo likamfurahisha. Ala dhalika alqada, ala dhalika alqada, kwenye ile hukumu yako ya kale uliyoiweka na kuiandika na kuiweka. Fatajawaztu bima jara alayya min dhalika ba'da hududik, nikapituka mpaka bima jara alayya, kwa yale ambayo yamepita kwangu mimi, Min dhalika, katika makosa, ba'da hududik, nikapitiliza baadhi ya mipaka yako. Wa khalaftu ba'da awamirik, na nikakhalif na nikapinga na nikaenda kinyume na baadhi ya amri zako, nikaenda kinyume na maamrisho yako. Falaka alhujjatu alayya fi jamii dhalik, Mungu na kuambia na kulilia, lakal hujjatu alayya, ni yako wewe hoja juu yangu mimi, fi jamii dhalika, kwa hayo yote. Unayo haki Mungu ya kuniadhibu kwa sababu ulinielekeza ukaniambia usifanye hivi, pamoja na maelekezo yako nikafanyaje? Nikafanya, lakini umeshanielekeza kutoka mwanzo. Falaka alhujjatu alayya, unayo haki, unayo hoja. Nimepita mipaka, nimekukosea, nimekwenda kinyume na maelekezo yako. Lakal hujjata alayya fi jamii dhalik, kama utaamua kuniadhibu unayo haki, kwa sababu ulinitahadharisha, ulinionya, lakini pamoja na hayo yote nimepituka mpaka. Wala hujjata li, na wala sina hoja yoyote, sina dalili yoyote. Wala hujjata li fima jara alayya fihi qada'uk, na wala sina hoja wala sina la kusema kwa sababu ya ile qadaa yako na maelekezo yako na hukumu yako iliyoipitisha. Wa alzamani hukmuk, na ikanilazimisha mimi hukumu yako. Wa balauk, na mabalaa na mitihani ambayo imenikabili. Ilahi wa Rabbi, ewe Mungu wangu, ewe Bwana wangu, mali ghairuk, sina mwingine. Nani nikikumbwa na matatizo ya Rabbi naweza kurejea kwake akaniondolea matatizo? Mali ghairuk ya Rabbi, mimi ninapopata njaa sina cha kutia tumboni, mimi na wanangu, ya Rabbi, hivi kuna mwingine anaweza kutakafal akanisaidia nikajaza tumbo isipokuwa wewe? Yupo? Hakuna. Ilahi wa Rabbi mali ghairuk, sina mwingine ya Rabbi, ni wewe. Mungu, mimi ninapopata ugonjwa, ninapoumwa, nikapata maradhi, Mungu, kweli kuna mtu anayeweza kuja kuyatibu maradhi niliyokuwa nayo? Yuko mtu anaweza kunitibu? Mali ghairuk, hakuna anayeweza kuondoa maradhi, ni wewe tu. Na ndiyo maana kwenye Qur'an umesemaje? Wa idha maridhtu fahuwa yashfini, na ninapokuwa mgonjwa yeye anafanyaje? Yeye ndiye anayenitibu, ndiye anayeniondolea matatizo. Fahuwa yashfini. Ayub alayhi wa ala nabiyina wa aimmatina afdalu salati wassalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Nabii Ayub alikumbwa na matatizo makubwa, alipatwa ni mtihani, ni mitihani zaidi ya mtihani mmoja. Mungu alimpa maradhi. Nabii wa Mungu si mtu wa kawaida. Nabii wa Mungu, Mungu alimpa mtihani wa maradhi, maradhi ambayo Ayub alifikia kipindi watu wakawa wanamkimbia. Ukimlaza ubavu huu Ubavu unatoka funza, mpaka ikawa Ayub lazima awekwe wapi? Awe anawekwa kwenye jalalani, sehemu ya kutupa takataka. Nzi nini? Funza wanamtoka mwilini. Akakimbiwa na watu. Alikuwa na shamba amelima, kesho anavuna. Ibilisi akaingia shambani, akaenda akapiga ubao wake kwenye shamba. Asubuhi wanaamka kwenda kuvuna, shamba lote limeungua, kimbunga kimekuja, mali yote kasambaratika. Ayubu hana pa kupatia riziki, atapata wapi? Tunazungumza nani? Mtume wa Mungu, si mtu wa kawaida, Nabiyullah. Ayubu alikuwa na wanawe wamekaa, ukuta ukaanguka ukaua watoto wote kwa mara moja. Tarikhi inasema lam yabqa lahu shay, Ayubu hakubakiwa na chochote. Ayubu akapatwa na mtihani huo mzito na mkubwa, lakini Ayubu akaona wa kumlilia ni Mungu peke yake, wala si mwanadamu anayeweza kunirudishia mali yangu, anayeweza kunirudishia wanangu, anayeweza kunirudishia afya yangu, hakuna, ni Mungu. Quran Anbiya 83 inasema wa Ayyuba idh nada rabba anni massani yadur wa anta arhamur rahimin. La ilaha illa Allah. Angalia maneno ya Mungu haya, maneno hatari. Ayubu ananyanyua mikono, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Suratul Anbiya aya 83, wa Ayyuba idh nada rabba, ya Muhammad, mkumbuke Ayub wakati alipomuomba Bwana wake, alipomlingania Bwana wake, alipomuita Bwana wake, ya Rabbi, ya Allah, ya Razzaq, ya Wahid, ya Qahar. Ayubu hakunyanyua mikono akamuomba yoyote, alinyanyua mikono akamuomba Mungu mmoja, ya Allah. Akamwambiaje Mungu? Anni masani yadhur, Mungu nimekumbwa ni matatizo, wa anta arhamur rahimin, na wewe ndiye mwenye huruma wa kuweza kuyaondoa matatizo haya. Mungu akafanyaje? Kwa sababu alimuelekea Mungu tu, kwa sababu aliona Mungu ndiye anayeweza kuondoa tatizo lake, ndiye anayeweza kumuondolea, kumrudishia mali zake alizozikosa. Mungu ndiye anayeweza kumrudishia watoto wake aliyowakosa. Fakashafa Allahu anhu durra, Mungu akamuondolea matatizo yote aliyokuwa nayo. Ilahi mali ghairuk, sina mwingine, as'aluhu kashfa dhurri, ambaye naweza kumuomba kuniondolea matatizo yangu na madhara niliyokuwa nayo. Kashafa anhu durra faada saliman muafan, Ayubu akarudi mzima kabisa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa haamini kwamba vidonge ndio vinavyoweza kumtibu, kwa sababu alikuwa haamini ya kwamba dawa za kisuna ndio zinaweza kumtibu. Alikuwa haamini ya kwamba India ndiyo kunakoweza kuondoa maradhi yake. Alikuwa haamini ya kwamba Dubai ndiyo kunakoweza kuondoa maradhi mazito aliyokuwa nayo.
Alikuwa anaamini ya kwamba Mungu ndiye anayeweza kuondoa maradhi aliyokuwa nayo. Mali ghairuk, sina mwingine ni wewe. Dubai ni wasila, dawa za kisuna au za mitishamba ni wasila, ni wasila wa kuondoa maradhi, wa ila anayeondoa mwenyewe maradhi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilahi, ewe Mola wangu, wa Rabbi, na ewe Bwana wangu, mali ghairuk, sina mwingine, asalhu kashfa dhurri, ambaye naweza kumuomba afanyeje? Kuondoa matatizo yangu niliyokuwa nayo, matatizo niliyokuwa nayo, balaa niliyokuwa nayo, balaa zote nilizokuwa nazo, anayeweza kuziondoa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Aliyun anamwambia Mungu ya kwamba mali ghairuka, ya Rabbi, mimi sina mwingine, mimi nina wewe tu Mwenyezi Mungu unayeweza kufanyaje? Unayeweza kuondoa matatizo niliyokuwa nayo, sina mwingine, ni wewe tu. Mali ghairuk. Ayubu akarudi na uzima ukarudi, mali zake zikarudi, watoto wake Mwenyezi Mungu akawarudisha na akampa zaidi ya alivyokuwa anavimiliki. Kwa hivyo ndugu zangu, unapopata matatizo yoyote, kwanza mwelekee Mungu, kwa sababu yeye ndiye mtatuaji wa matatizo. Huyo alikuwa ni Nabii Ayub. Lakini matatizo yaliyowakumba mitume wa Mungu, mitume walikumbwa ni vikumbekumbe, walikumbwa ni matatizo mpaka mitume, baadhi ya mitume walifikia mahala wakasema, mataa nasrullah, hivi msaada wa Mungu unakuja lini? La ilaha illallah. Si jambo dogo bwana Muzawwar. Mtume wa Mungu ametumwa kazi ya Mungu, anafikia mahala anamwambia Mungu, mataa nasrullah, Mungu msaada wako unakuja lini? Lakini angalia mafunzo muhimu ya mitume hawa. Mataa nasrullah, hawakusema mataa nasru fulani, Bwana Abdallah tusaidie bwana. Hawakwenda kwa Bwana Abdallah, walikwenda kwa nani? Kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa Allah. Mata nasrullah, hivi kweli ya mambo yatatatuka haya? Hivi kweli haya mambo yatang'aa? Msaada wa Mungu ni lini? Mungu kweli kuna msaada? Lakini angalia Mungu anavyowajibu, anawaambiaje? Ala inna nasrallahi qarib, msaada wa Mungu uko karibu, wala msihofie. Mungu katika siri yake mtu wake hamuati, mtu wake hamuache hata siku moja, mtu wake lazima awe naye. Kwa hiyo siku zote ukimtegemea Mungu, Mungu yuko na wewe na utashinda siku zote, kwa sababu wewe uko na nani? Kwa sababu uko na Mungu. Mitume wa Mungu wakashinda. Nyote mnakitambua kisa cha watu wa pango, si ndio? Ha? Watu wa pango wakiongozwa ni Maximilianos, wakiwa na mbwa wao Kitmir, kipindi cha mtawala Hadrianos. Kipindi hicho mtawala wa Rome anaitwa Mungu na anaabudiwa na anasujudiwa.
Maximilianos na gurupu la wenzake, mfalme wa Roma amekuja kutembea, anapewa salamu za kusujudiwa na kwamba ndiyo Mungu mkuu. Maximilianos anasimama, anaitangaza tauhid, anamwambia wewe si Mungu, Mungu ni mmoja tu, Mungu ni la ilaha illa Allah. Akasimama mbele za mfalme, mbele za Hadrianos, akatangaza wazi wazi, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Musa wa Isa rasula Allah. Nakiri ya kwamba Musa na Isa ni mitume wa Mungu. Akasema haya, mimi nina wenzangu. Wenzake wakajitokeza na wao wakapiga shahada mbele za mfalme aliyokuwa anaitakidi ya kwamba yeye ni Mungu na anaabudiwa na anasujudiwa. Lakini angalia, ukimtegemea Mungu. Ndio maana Ali kwenye dua Kumaili mnayoisoma kila siku ya Alhamisi usiku wa Ijumaa, Ali anamlilia Mungu, anatufunza ilahi wa rabbi mali ghairuk, Mungu mimi sina mwingine, Mungu mimi sina mwingine, mali ghairuk as'aluhu kashfa dhurri, Mungu sina mwingine mimi anaweza kuniondolea matatizo, wanadhara fi amri, na kuangalia jambo langu na kuniangalia, sina mwingine, ni wewe Mungu. Ukiniacha wewe mimi nishahiliki, siwezi kubakia duniani. Mabwana waliporudi kwa Mungu wakaenda katika pango, watu 7 au 8 pamoja na mbwa wao, watu 7 6 pamoja na mbwa wao, wakaingia katika pango, wakaelekea kwa Mungu. Angalia virozo na maajabu. Hadrianos alipokuja na jeshi lake, pango Mungu akalitia utishi, haiba, akalitia hofu. Ukiingia ndani ya pango huwezi. Watu wale pale lakini wana maumbile ya ajabu, wanatisha, kuna vitisho si kawaida. Falabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu, karne tatu wakalala pale, karne tatu wako ndani ya usingizi. Walipoamka baada ya karne tatu, miaka 300, ni historia. Mungu akawaamsha kwenye kipindi ambacho watu walikuwa na shaka na ufufuo. Wakatokea watu wa pangoni, watu wakaanza kubishana, hawa ni mawalii wa Mungu, kwa hiyo pale tukajenge hoteli, wawe watalii wanakuja, tunapata pesa, we make money. Dunia ya pesa baba, hii pesa zimeanza zamani bwana Haidar. Tunaanza kuvutana bwana, tutengeneze pale, tutengeneze hoteli, watalii watakuja, tutengeneze pesa. Wengine wakasema la, hawa ni watakatifu, tujenge pale msikiti, tuweke masjid, paswaliwe pale. Waliosema tujenge msikiti wakashinda. Waqala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim, tutajenga msikiti. Ukajengwa pale msikiti walipokufa watu wa pango. Mungu atupe taufiki na uwezo, tuwe na tabia ya kumlilia yeye na kumwelekea yeye peke yake. Tukimwelekea yeye tutashinda na tutafanikiwa. Ilahi wa rabbi man li ghayruk as'aluhu kashfa dhurri wan nadhara fi amri. Ilahi wa maulai ajraita alayya hukman ittaba'tu fihi hawa nafsi walam ahtaris fihi min tazyin aduwi fagharrani bima ahwa wa as'adahu ala dhalika alqada fatajawaztu bima jara alayya min dhalika ba'da hududik Wa khalaftu ba'da awamirik falaka alhujjatu alayya fi jami'i dhalik wala hujjata li fima jara alayya fihi qada'uk wa alzamani fihi hukmuka wa bala'uk walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
نبينا